Haraka.
Wewe shika 100 uende ukunywe pombe.
Hapana.
Kitu ya kwanza mimi nataka kusema namna hii. Hakuna mahali Uhuru Muigai Kenyatta alionekana Addis Ababa. Na Uhuru Kenyatta hakupiga kura kule Addis Ababa. Mimi nataka kuambia wananchi, wale watu wako busy wanasema ati sijui Wakikuyu Wakikuyu. Mliona Mkikuyu mgani alikuwa Addis Ababa akipiga kura? Kulikuwa na hata mmoja? Kulikuwa na Nilotes wawili. So wache kusumbua Wakikuyu. Mimi kitu nataka kusema ni hii. Raila Odinga na William Samoei Ruto wakirudi hapa, wasiachane, wakae vile wako hivyo, mandugu wawili, ndugu mkubwa na ndugu mdogo.
Hawajarudi.
Tunataka kusafirisha hao watu nyumbani. Watu ambao wamekula pesa ya nchi ni watu wawili. 30 billion ambayo Raila Odinga alikuwa anajua anaenda kuanguka. Hiyo pesa ingekuwa imekuwa invested kwa healthcare saa hii. Saa hii ungeenda Kenyatta, ungeenda Mother Hospital, ungetibiwa. Lakini sababu hii Kenya tuko na viongozi matapeli, viongozi ambaye hawataki kujali maisha ya mwananchi. Na wale watu ambao hawataki kujali maisha ya wananchi ni Raila Odinga na William Samoei Ruto.
Kama wewe.
My friend, mimi nitawaambia hapa ukweli. Nitawaambia hapa ukweli. Saa hivi vile tunaongea na nyinyi, kwa nini pesa ya NHIF hakuna? Ilienda wapi? Si ilienda Addis Ababa?
Hapana.
Mnakuja hapa kutupigia kelele.
Uliona ikienda
Wakati tulienda maandamano, wakati tulienda maandamano, wakati tulienda maandamano, wakati tulienda maandamano, mimi nitawaambia hapa ukweli.
Enda mkopa. Wewe. Hakuna ukweli. Enda endelea pikipiki.
Wakati tulienda maandamano, wakati tulienda maandamano, mimi nilikuwa mfuasi sugu sana wa Raila Odinga. Nilienda maandamano, my friend. Sasa acha niwaambie hapa.
Lakini ukuvunjwa mkono.
Wakati tulienda maandamano tukiuliza uchumi wa hii nchi ushuke, unga ishuke bei, ilishuka ama ilienda ikaenda huko Mombasa, wakakuwa handshake, wakakuja kutuletea broad based government. Wewe saa yuko kwa broad based government ama una kazi? Raila Odinga ndiye ako na kazi, wewe una?
Ona.
Mimi nataka kuambia hapa, mimi naogopa Mungu na ujimoto tu. Nitawaambia hapa, Hii nchi ya Kenya mahali imefikia, lazima tuchague viongozi ambao wako tayari kusaidia nchi.
Kuna rungu.
Huyo ni nani?
Kwa saa hii nikiongea na nyinyi, kuna kijana anaitwa Ibrahim Traore pale Burkina Faso. Saa hivi naongea na nyinyi, ameanzisha kampuni ya kutengeneza madawa, ameanzisha kampuni manufacture factory ya kutengeneza magari.
Umeconfirm?
Hapa Kenya, hapa Kenya, hapa Kenya, hapa Kenya.
Umeconfirm? Umeconfirm?
Ukiuliza Rais William Ruto, ukimuuliza Raila Odinga kuna factory gani, anakuambia vijana fire, vijana kuna maandamano. Ukiuliza Rais William Ruto factory gani iko hapa ya kuajiri vijana, anaambia vijana niko ninawapanga, tuko tumeweka milioni 50, tumeweka milioni 70.
Wenye tunakufai hivi sasa saa hii.
My friend, tuko tayari kama vijana 2027 lazima tusafirishe watu wawili nyumbani. Vijana watakosa kazi kwa hii nchi sababu ya William Ruto na Raila Odinga. Mimi niko tayari na nitakampeni against Raila Odinga, against William Ruto. Asanteni sana.
Enda, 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 toka.